Kuwaletea maendeleo na mabadiliko ya kweli ambayo tunayalilia. Wangapi mtampa kura Esther Akoth Tom? Kazi kubwa tuliyokuwa nayo ni kuanza kuhamasishana kuanzia sasa na kuhifadhi shahada zetu za kupigia kura.
Esther akiwa mbunge na mkampa na madiwani, mtakuwa na haki ya kutumia mji kwa ajili ya biashara kwa taratibu ambazo zitakuwa zimewekwa, na hamtapelekwa pembeni ya mji ambako hakuna wateja. Wamachinga, chama ambacho kinawatetea, chama ambacho kitawapa fursa ni ACT Wazalendo. Mchagueni Esther kuwa mbunge na chagueni madiwani wanaotokana na ACT Wazalendo. Ndugu zangu wananchi wa Mwanza, salamu zangu ni kuwaomba tukafanye mabadiliko. ACT Wazalendo iko tayari kufanya kazi nanyi kwa ajili ya kubadilisha nchi yetu, kubadilisha siasa za nchi yetu, kuzifanya siasa zijali, kuwaondolea nyinyi kero zenu na changamoto za kimaendeleo. Hatuwezi kuendelea kuongozwa na chama kile kile ambacho kimeshindwa kuondoa umaskini wa Watanzania. Twendeni tukapige kura. Miji yetu iongozwe na madiwani wa ACT Wazalendo. Majimbo yetu yawe na wabunge wa ACT Wazalendo. Na kwenu hapa tumemleta binti msomi wa hapa Mwanza, kiongozi, manake ni naibu katibu mkuu wa chama chetu ngazi ya taifa. Tumemleta aiwakilishe Nyamagana. Nina hakika atakuwa mbunge mzuri, na kule bungeni hatakuwa peke yake, atatukuta sisi kaka ambao tayari tumekaa ndani ya bunge kwa muda mrefu. Tutamwonyesha njia ambazo sisi tulipita kuchochea maendeleo kwenye maeneo yetu. Tutamwonyesha vichochoro vyote vya Dodoma vya kuchochea maendeleo ya wavuvi, maendeleo ya wamachinga, maendeleo ya kina mama, maendeleo ya vijana, maendeleo ya bodaboda. Tutamwonyesha njia zote.
Tukianza kabisa na suala la elimu, ndugu zangu, hapa jiji la Mwanza mna maktaba ngapi? Wanafunzi mpo? Mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili nitahakikisha wanafunzi wote wanapata elimu iliyo bora yenye kuendana na mabadiliko ya teknolojia inayoenda kwa kasi hapa duniani. Tumekuwa na watu ambao mpaka leo wanafunzi wetu wakimaliza kidato cha 4 hawajui hata kuwasha kompyuta. Nitahakikisha jimbo la Mwanza linakuwa na maktaba za kisasa kila kata. Kila kata. Kuacha maktaba tulionayo moja hapa jijini, kwa sababu tuna viongozi wasiojali elimu, wasiojali vipaumbele vya kupata vizazi vilivyokuwa bora vinavyoenda na kasi ya dunia ya teknolojia inayokuwa. Lakini ndugu zangu, mna maji nyinyi? Kazungumza waziri wa maji hapa, waziri kivuli wa maji, si ndio? Kaka yangu Ndolezi aliyekuwa naibu wangu. Nitahakikisha jiji hili matatizo ya maji yanakuwa ni kitu ambacho ni laana kwetu. Uwezo tunao, vyanzo vya maji tunavyo, ni kusimamia management zote za maji. Bili tunazolipa, kama kuna bomba limepasuka, ziende kutengeneza mabomba, wananyamagana wapate maji. Ndugu zangu, kitu kingine nataka niwaulize wanafunzi wa jiji hili. Nimesoma Pamba sekondari pale. Najua changamoto nyingi za usafiri wanazokutana nazo wanafunzi wa jiji hili. Nataka niwaambie wanafunzi wa jiji hili, kutokana na uzoefu nilionao kupata elimu na kuzurura huko duniani, kupata usafiri wenye gharama nafuu unaoweza kujiendesha wenyewe, kuwasaidia wanafunzi Sio lazima tuachie private school peke yao. Nitakuwa mfano wa mbunge kuhakikisha tunapata usafiri wa wanafunzi hapa. Ndugu zangu, naambiwa sasa hivi kuna michango mashuleni. Wazazi si mnaombwa 200 200, 1000, 500. Jimbo langu halitokuwa na mchango wowote kama kuna sera ya elimu bure, itakuwa bure 100%. Na atakayechangisha mchango wowote shule ya Nyamagana hapa tutadili naye, kwa sababu sera zinasema elimu bure. Kwa nini mtoe michango? Jambo la mwisho ni jambo la uchumi. Elezea vizuri kaka yangu Zito kwamba sisi ni jiji la pili kuchangia kwenye uchumi. Ndugu zetu wale wa kijani na njano wanakuwa wanawahadaa sana na ile 10% ya mikopo. Ndugu zangu, nataka niwaambie 10% ya mikopo ya jiji la Mwanza litakuwa ni kwa wote, kwa masilahi ya wote, bila ubaguzi. Hautakiwi uwe CCM ndio upate huo mkopo. Utapata mkopo uwe chama chochote, na tutawawezesha wanawake, vijana na wote wanaotaka kujikuza kwa uchumi. Ninaomba ndugu zangu sana nimalizie kwa kusema miundombinu ya jiji hili itakuwa bora zaidi ya majiji mengine. Nitaenda kuwa mbunge wa kuwaweka nyinyi kuwa kipaumbele kwenye maendeleo, na pesa tunazochanga zije hapa zifanye maendeleo.